Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na video ambayo imeweza kupostiwa ya kwake Dudubaya. Juma Lokole pia ameweza kuipata hii video, kiukweli ameguswa. Amesema kwamba jamani, kweli maisha yanabadilika kweli kweli. Baada ya Dudubaya kuonekana ni mtu ambaye amepungua sana, amekonda kweli kweli, amekonda hadi sio vizuri. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mwamba alikuwa anaumwa, lakini pia wengine wanasema kwamba jamaa pombe kali ndio zinasababisha jamaa aonekane hivi. Lakini licha kuwa amepungua hivyo, bado tu akawa anamzungumzia Paula kwamba Paula hawezi kudumu kwenye penzi lake na Marioo, kwa sababu Paula pia anaonekana mtu ambaye yupo na wanawake, Paula yupo na wanaume wengi, si mwanaume mmoja tu, yupo na wanaume wengi. Juma Lokole amekuja kuposti hiyo video, ameweza kuposti video ya Dudubaya, alafu akaja kusema kwamba hebu tuangalie kwanza video, alafu akaja akasema Juma Lokole, kwani huyu ni Dudubaya au macho yangu ni mabovu jamani? Kwani huyu ni Dudubaya au macho yangu ni mabovu? Wasi kwamba maisha yana vitu vingi sana na tunaonyeshwa kupitia binadamu ambao ndio sisi. Tumia kwa kiasi, fanya kiasi kikubwa ni kuomba na kujitunza na kukubali kuweka akiba kwa kidogo kidogo ambacho nakipata. Maisha hubadilika, haujui kesho yako. Maisha yakibadilika ni kuja kudhalilika katika maisha haya ambayo tunaishi. Binadamu hatuwezi kubaki vile vile, kuna kuzeeka, akachoka, umri nao hausimami, nguvu huwa zinaisha, kuna kuumwa. Kinachowashangaza sijui ni kipi. Subiri na nyie tuwape muda tu, ipo siku mtakuwa zaidi ya huyu alivyo mshikaji. Wasamaya wachora tatuu mmeona mkichunda na kuzeeka tatuu zinavyokuwa mbaya kama kasilibwa na mavi ya kuku. Wasi kwamba kwani kaumwa nini jamani, na hiyo age yake imekwenda kwelikweli, namuonea huruma. Umri unakimbia. Nyie juzi tu alikuwa anasema konki konki master, leo hii amekuwa hivi. Kweli maisha yanabadilika sana. Huyu mwamba alikuwa anaumwa bana, cheni matani, alikuwa anaumwa tena mno. Wasi kwamba huu uchafu sio uzee. Wazee wangapi tunaona wanazeeka lakini wapo very smart. Hana hata uzee wa hivyo, sema tu kajitupa kiukweli kweli, ameamua kujikatia tamaa na maisha. Kuna vitu vingine vinatokea na ni ukumbusho tu, huwezi mkashifu kumtukana mwingine, then Mungu wetu huyu huyu akakuacha salama. Wasa jamaa alikosea sana kwa kutukana watu. Wasi kwamba du kashapata malazi huyu makubwa mno. Alimtukanaga marehemu Ruge, sina hamu naye. Wasi kwamba so jamani, nawakumbusheni tu vijana, watu wanaishi na depression sio chanzo cha hayo kuwaona watu kama hawako sawa. Watu wanapitia mengi sana jamani, msichukulie poa. Huyu mwamba anapitia mambo mazito mno, sema kuelewa inakuwa ni ngumu kwa nyie watu wa Bongo. Wasi kwamba hiyo mikono mbona mieusi hivyo? Wasema kutoka kuwa Dudubaya hadi kuwa Selemani, jamani kweli maisha yanabadilika sana. Wasi kwamba kazeeka kawa kama vile sio Dudubaya jamani. Wasema ni Dudubaya wa kwenda kufanya surgery na kuwa hivi, sijapenda kwa kweli. Wasema kwani kuna kipi kibaya alichonacho hapo? Mbona yuko fresh tu jamani? Sema tu kapungua na ni kitu cha kawaida kwa mwanadamu kubadilika ngozi yako na sura ni kawaida sana, wala si kitu cha kushangaa na kushangaza. Kumbe kina Konki Master huwa wanazeeka du. Anyway, anampenda sana mpenzi asiyependa chapa. Basi kwamba du, Godfrey Tumaini aka Dudubaya, pole sana brother, God bless you, urudi katika hali yako ya kawaida. Huyo Daily utamkuta pale Chilla's Pub Kahama anakunywa, kwa hiyo lazima afya yake zorote. So kwamba nisingesoma comment nisingejua kama ni Dudubaya. Jamani, hivi ni yeye kweli? Mbona amekonda hivi? Maisha haya yanabadilika sana. Asubuhi kaivati ndogo, mchana konyagi kubwa, usiku high life cha buku mbili. Sasa mategemea atakuwaje? Sasa kwamba huyu si ndo alikuwa akitukana watu hadi watu ambao hawapo duniani. Ngoja niwaambie kilichomkuta Dudubaya. Huyu jamaa mwaka jana wakati anakuja Mwanza, wale watu wa kwanza kabisa waliomsaidia amkatia tiketi walihuzunika sana.
Kwamba jamaa alikuwa na kitu cha ajabu sana ambacho hadi leo hamna umbea tu, njoo Kariakoo. Nyie kulikoni? Kumbe tatuu ukizeeka zinakuwa kama umepaka rami. I say, na huyo hayupo mbali naye, tutamchangia, tutaambiwa yuko Muhimbili na tutamsaidia sisi jamani, tutamsaidia kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu na akapata hiyo changamoto. Sababu kashafika kashajifia magonjwa ya zinaa wadada. Okay. Basi kwamba sasa atabaki hivyo hivyo milele, kila siku zikienda mtu anabadilika bana, mwacheni. Mabadiliko yapo kwa mwanadamu na yeye kabadilika, kwa hiyo sioni cha ajabu hapo. Wasema mwana kapona hapo, alikuwa anaumwa vibaya mno zaidi ya hapo. Laana hii jamani ya kutukana watu ambao walikuwa hata wana makosa, amewatukana watu wengi sana, kwa hiyo ndo maana Mungu ameamua kumpa adhabu hiyo. Mamba kama mamba akawa ngwina kweli. Sasa mambo yamebadilika. Huyo blaza Dudubaya nilikuwa namuelewaga sana, lakini sijui imemkuta nini tu jamani. Maisha haya life lina change kweli kweli. Ndio yeye alitoa mkono kushindana na Diamond. Huyu sijui ni Wasafi sijui ni nani jamani, nani kamfanyia hivi huyu jamaa, atafutwe, maana hii ni wazi katendewa kitu huyu, sio bure. Wasa kwamba Dudubaya tufanye connection za okay. Wasa kwamba sasa huyu jamani amekuwaje, mbona ghafla hivi? Mbona hakuwa hivi, imekuwaje ghafla amebadilika, amekuwa wa hivi? Pole sana kwa kweli. Dudu Baya, dudu la yuyu, dudu mnyama, dudu mnyama. Okay. Wasa kwamba sio shida zetu sisi, acha tuendelee kuenjoy. Yeye kashakuwa hivyo, acha awe hivyo hivyo. Kashakuwa hivyo, basi mwache awe hivyo hivyo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi ambayo imeandikwa subscribe, baadaye tukiwa unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again.